Tarehe 15 Juni unaikumbuka vizuri?
Nakumbuka fresh brother.
Ni siku ambayo uliandika nini kupitia page yako ya Facebook?
Yeah, tarehe 15 Juni nakumbuka nilikuwa niko Dar es Salaam, natokea ilikuwa Posta. Alafu ghafla nilikuwa nimekaa kwenye basi nikashtuka. Kwa sababu nilisikia makelele kwenye masikio yangu. Puf, puf.
Baada hapo nini kikatokea?
Nikasikia mizinga inapigwa kwenye masikio yangu. Kwa nisikia kama mizinga kama 21 hivi. Nikatulia tena. Nilipotulia Roho wa Mungu akaniambia kuna kiongozi mkubwa atafariki. Hiyo ilikuwa tarehe 15 Juni. Tarehe iliyofuatia Roho Mtakatifu akaniambia tuombee kila Alhamisi kwa sababu kuna kiongozi mkubwa mstaafu ataondoka. So nikaweka hiyo kwenye page yangu. Yeah, that's it.
Na baada ya lile ambalo uliandika kupitia Facebook page yako, baadaye tukaona kwamba ni kitu ambacho kweli kikaja kutokea, taifa kupoteza mtu muhimu sana. Mtu ambaye alifanya makubwa sana kwa taifa and alikuwa ni former president na RIP kwake Mzee Benjamin, na mengi ambayo umeendelea kuyatabiri ni makubwa mno. Na sasa hivi tupo katika harakati ama tupo katika kipindi ambacho kila mtu anatazama kwa jicho lake, and especially unaweza ukaona kwamba harakati za siasa zimeanza kwenda kumchagua kiongozi mwingine katika awamu nyingine ya tano, na kila chama kinatafuta namna yake. Kama nabii ama mtumishi wa Mungu, hujaliona lolote kuhusiana na hili ambalo linaendelea hususan katika mchakato huu wa kisiasa ambao unaendelea hapa nchini Tanzania?
Cha msingi tuendelee kuomba kwa sababu nakumbuka mnamo mwaka jana unajua manabii waga tunapewa taarifa za mambo yajayo. Kwa hiyo mnamo mwaka jana nilikuwa naomba, Roho wa Mungu aliniambia niombee uchaguzi wa mwaka huu. Uchaguzi wa mwaka huu utakuwa ni mzuri sana kwa upande wa chama tawala. Naona kinatawala, kinaenea. Kijani nimeona kinajaa na nimeona kile kijani kinastawi. Lakini mwaka huu kwa upinzani utakuwa mgumu sana. Niliona, nazungumzia maono nilichoona. Na niliona Mungu akiwa ameweka mkono wake juu ya chama tawala. Na niliona nguvu za Mungu ziko juu ya Magufuli katika ulimwengu wa roho niliziona. Na akaniambia hakuna ambaye anaweza akabiliana naye akamshinda. Lakini nilichoona Mungu ananiambia hivi, waombee wapinzani, waache kutegemea nguvu za giza. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho naona wanategemea nguvu za giza na vita katika ulimwengu wa roho ilikuwa ni kali sana. Na Mungu akaniambia niombe kwa sababu ninachoona tusipokuwa makini uchaguzi utarudiwa. Uchaguzi utarudiwa kwa sababu kutokana na roho ya adui ambayo iko kwenye chama pinzani. Kwa sababu nilimwona mgombea fulani katika chama pinzani fulani, sitaki kusema jina la chama, yule mgombea akitwaliwa na uchaguzi kurudiwa kwenye process. Lakini sio kwamba nini, ni kama kuna kitu ambacho kinatokea, mgombea anatwaliwa, kwa sababu pia wanatakiwa wawe makini sana, wawe makini kwa sababu ambacho kitamfanya atwaliwe ni kwa sababu gani? Atakuwa anapingana na ushauri wangu nini? Wafanye siasa ambayo ni siasa ya amani. Kwa sababu sasa hivi mheshimiwa wetu rais, Mungu amempaka mafuta. Na Biblia inasema hivi, tuwatie wenye mamlaka. Rais ni kama baba wa taifa. Ni kama baba wa taifa. Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Baba yako inawezekana ni mpinzani wako, lakini lazima umheshimu. Kwa hiyo ambacho naona ambacho kinapelekea ni kwamba hivi nguvu za Mungu ziko juu ya rais. Na ambacho kinatokea ni kwamba hivi ambacho kitamfanya huyu mgombea wa upinzani atwaliwe ni kwa sababu Roho Mtakatifu atamtandika kutokana na maneno ambayo ataongea. Atakuwa tu amekaa kwake, alafu ni kama aina fulani ya mshtuko. Yaani naona roho mbili zinamtafuta. Mshtuko wa moyo wa ghafla na mwingine ajali. Ni kama wagombea wawili watatwaliwa. Kwa nini? Kwa sababu kuongea against serikali.
Sawa. Manabii mnakuwaga na uwezo wa kuona kile ambacho kinaenda kutendeka, and especially najua watu kama nyie wenye nguvu kama hizo mna uwezo pia wa kuyazuia hayo ambayo yanaenda kutendeka. Kama manabii ama kama watumishi wa Mungu, mkipataga maono kama hayo na ukiangalia yanaenda kuleta athari katika upande fulani, huwaga mnachukua hatua gani labda?
Hatua ya kwanza ni kuambia hawa watu waweze kutubu. Lakini hatua ya pili ni kuombea. Ukiona mpaka nikuja kwenye media, lengo langu nataka hawa watu wa upinzani waombe toba na wafanye siasa ya msingi, siasa ambayo haina upinzani ndani yake.
Na unahisi kuna kusalimika baada ya hiyo toba kufanyika?
Kama wakiweza kufanya toba watasalimika, lakini waache upinzani wa matusi na makelele, wafanye upinzani ambao ni wa msingi.
Umeshawahi kukutana na sekeseke la kwamba nabii unavutia upande fulani ama nabii upo katika upande fulani, upande fulani kama unakuwa ugusi? Umewahi kukutana na hizo changamoto?
Kwamba
Umewahi kukutana na changamoto kwamba nabii upo upande fulani, umebezi upande fulani sana kuliko upande mwingine?
Kwa mfano upande gani brother?
Yaani katika issue za kutabiri unaweza ukatabiri upande fulani na wengine wakahisi labda umebezi upande huo labda kwa maslahi yako ama kuna namna ambayo unatafuta.
Yeah, point yangu ni hivi, mimi sijabezi upande wote. Mimi sina maslahi yote ya nchi wala nini, na maslahi ya kuingia katika ufalme wa Mungu, kwamba hivi katika ulimwengu wa roho watu wafanye upinzani huu ambao ni mzuri, lakini pale ambako mheshimiwa rais amefanya sahihi waseme, kwa sababu pia Mungu, nguvu za Mungu ziko juu yake. Huyu sio rais wa kawaida, huyu ni rais ambaye ametiwa mafuta na Mungu mwenyewe, na ukiongea vibaya unapigwa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ana upako wa kimbingu juu yake. Kwa hiyo ambacho kinaenda kutokea ni kwamba hivi huyu mpinzani ambaye, huyu kiongozi wa upinzani ambaye anaenda kupigwa ni kwa sababu atatukana, ata insult ile kofia ya kimungu ambayo iko juu ya rais. Ndio ambacho kitawafanya hawa viongozi wa upinzani watawaliwe, kwa sababu Magufuli sio rais wa kawaida brother. Mimi nimeona katika ulimwengu wa roho mwaka 2000 na ngapi, mara kwanza alipokuwa anaingia nilimuona Magufuli yuko juu ya mlima Kilimanjaro ameshika mwenge, na ule mwenge uling'aa nchi nzima. Sikuelewa. Lakini baada ya kampeni zake nikagundua kwamba ule mwenge upo kila sehemu. Mungu akaniambia hivi, huyu jamaa sio tu rais bali nimempaka mafuta.
Mkuu wa Chuo cha Afya Bulongwa Health Sciences Institute chenye usajili wa namba REG mkwaju HAS mkwaju 053 kinachotambuliwa na NACTE, TNMC na Wizara ya Afya, anaotangazia kuwa udahili wa masomo kwa mwaka 2020-2021 sasa umefunguliwa katika kozi za Ordinary Diploma in Clinical Dentistry kwa miaka 3, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Clinical Medicine kwa miaka 3, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Nursing and Midwifery kwa miaka 3, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Upgrading Diploma in Clinical Medicine kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Clinical Assistant na Upgrading Diploma in Nursing Midwife kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Nursing Midwifery. Ada ni shilingi 1,600,000 kwa mwaka. Ada yetu ni nafuu na inalipwa mara 4 kwa mwaka. Maombi yatumwe moja kwa moja chuoni au kupitia tovuti ya chuo www.bhsi.ac.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715211776 Admission Officer na 0784443253 mkuu wa chuo na 0752691481 Academic Officer. Chuo kipo mkoa wa Njombe, wilaya Makete, kilomita 20 kutoka Makete mjini. Mazingira ni bora na mazuri kwa kujifunzia. Wote mnakaribishwa.